Kwa majina naitwa Stella Daniel. Ninamshukuru Mungu wa baba yangu Charles. Katika mahitaji yangu nilikuwa nimeandika mahitaji kama matano. Nilimwambia Mungu anipe nyumba, lakini namshukuru Mungu amenifadhili. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata kiwanja, kulikuwa na boma nikalipia. Bwana Yesu asifiwe. Na hadi sasa nimeshaezeka, namshukuru Mungu kwa hilo.
Jina naitwa Neema Faida Madukula. Mimi ni mgeni katika kanisa hili. Alhamisi nilikuja kwenye maombi.
Sogea kwenye mic hapo.
Alhamisi nilikuja kwenye
Ni mgeni, umetokea wapi Neema?
nimetokea Blengasi Vatikani.
Sawa.
Alhamisi nilikuja kwenye maombi nikiambatana na jirani yangu Mama Naafi. Baada ya kufika hapa nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa kifua, mikono haina nguvu, miguu haina nguvu. Nikamwambia tutembee polepole, maana mimi najisikia vibaya. Kwa tumetembea polepole tukafika. Baba alipoanza kuomba, kwa kweli nimeona mkono wake umeniponya na Mungu amenisimamia. Nilikuwa naumwa kifua kinabana, nashindwa hata hadi kupumua kikohozi.
Wangapi mlikuwepo katika ibada hii? Ni changamoto kubwa sana wale waliomuona na Yesu alifanya kitu, kwa sababu niliona pale anaanza kutoa mapovu. Haleluya! Jamani, makofi kwa Yesu. Na sasa unaelekea.
Kwa kweli nilipotoka hapa nilitembea vizuri, sikuona kitu chochote.
Kumbe wakati unakuja ulikuwa unaona mwenzio anapiga ndefu ndefu, ukawa unamwambia sasa punguza spidi mwenzio, siwezi.
Ndiyo. Maana nilimwambia na siku gani maombi? Kaniambia Alhamisi jiandae twende.
Sawa.
Akawa sasa tumekuja naye, nikamwambia mimi naumwa kifua kinanibana, naishiwa nguvu, miguu haina nguvu, mikono haina nguvu.
Kwa hiyo wakati wa kutembea nilikuwa unaona kama yeye anaenda fasta sana, ila mtu akikuona nje anajua ni mzima.
Ananijua ni mzima kabisa.
Jamani, kuna wengi wanateseka huko nje, tunapishana nao, lakini tumpe Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Mtu aliyekuwa hawezi kutembea mpaka anatamani aliyeongozana naye atembee polepole, kanuni ukatae, na Yesu aendelee kutenda miujiza. Kuna mambo mengine.